We, kuna wimbo inasemanga "When Jesus say no, nobody can say yes. When Jesus say no, nobody can say yes. No Jesus say yes, nobody can say no." Anyway, umejua vizuri mimi ni msanii. If you want my songs, hapo hapo kwa channel Simeon DCI. Mungu akisema yes, nobody can say no. Mungu akisema no, nobody can say yes. Nao siri zote zitatoka nje. Naona sasa Pastor James ana cooperate. Cooperate, continue cooperating. Na Dave, you have a brain. Hey, Dave, wewe umenishinda na brain yako. Umenishinda. Yaani umefikiria hiyo maneno umuulize ili kuwe sawa. Congratulations, Mr. Senior. May God bless you. You have a brain. Wewe utafika hata 90, hata 200 years, hata 100 and something years. Wewe nataka Mungu akulinde, usave, save, continue saving watu, continue, continue, continue. Lakini unajua saa hii Dave ako na problem, dangerous problems. Na ndio saa hii utapata mtu anasema, "Oh bwana Senior Dave, bwana Senior Dave ndio usaidie Mama Joina, Senior Dave." Omera. Oh Senior Dave, go and help Mama Joina. Sasa swali. Hata kama mnasema Senior Dave aende saidia Mama Joina, saa hii haiwezekani. Saa hii haiwezekani. Saa hii wacha watoto wa Mama Joina wako safe. Me I know wako safe. Yes, wako safe kabisa. Najua wako safe. They are very safe. So let's not put pressure on Dave, pressure on Dave aende usaidie Mama Joina. Watoto wa Mama Joina watapatikana. Sasa naona inafika mahali sasa ukweli inajulikana. Sasa wewe umeporomoka maneno yote, wacha zidi kuporomoka. Na unajua Mungu ndiye anafanya kazi hapa. God is working here. God is working. Nimesikia vitu zinalia lia kwa studio ya Dave na sivyo pia kelele. Sijui ni vitu kaila gani hizo. Sijui ni devils. Au ni madevils za huyo jamaa. Lakini Mungu ni Mungu wa nani Mungu? Mungu ni nani? Ameweka yule jamaa James anaropoka kila kitu. Je, do you think they are going to manage to get the master they are talking about? Yes, they are going to get him. They are going to use this pastor to take them to their home. First, Senior Dave kitu fanya kwanza, tafuta Kamau, the agent. Tafuta, unaweza pata hata huyu jamaa hajapeleka Mombasa. Unajua huyu pastor anaongea tu vitu zinakuja kwa akili yake. Anaongea, amekuwa confused. Mungu naye ni anafanya kazi na yeye sahi. Mungu ameingia kwa roho yake aropoke kile kitu eh. Sasa unaweza pata hata Tycoon Pizza Tycoon hajapeleka Mombasa. Tafuta yule Kamau akwambie nani alipeleka Tycoon wapi. Anzeni na hapo. Don't trust Mombasa. Kwanza hakikisha huyo champe, huyo Tycoon alipelekwa maeneo gani. Alafu Senior Dave, usikae kwa studio peke yako. Usikae na studio kwa nini? Usikae studio nini? Peke yako. Kuwe na bodyguard hapo. So inamaanisha Tycoon angevaa ile ring angepatikana. So long as alivaa ile ring, ye sensor yako, hiyo ring ilishapeleka sensor kwa wale madevils. We. So senior, we tafuta huyu Kamau, mwanzeni na hapo. Mkianza na hapo, mkimkosa nyorosa ng'ombe, nyorosa huyu Kamau, ukimpata mnyoroshe, akae hapo hata 3 weeks, kula kunguni. Huyu pastor yeye Huyu pastor huyu. Mkimpata tycoon, huyu pastor hakikisha umemfanyia ile mambo ambayo hatasahau kwa maisha yake. Mfanyie ile mambo hata akirudi kwa hilo kufanya kazi hiyo kazi tena, akirudi kufanya hiyo kazi tena, hata tamani kuifanya. Do for him something. So Dave, mimi na I wish you good luck, utapata upate director yako. Lakini wale najua wengine najua watasema sasa ndio usaidie Mama Joy, na mimi nakwambia usiende hadi upate tycoon. You cannot follow two roads at a time. Tafuta tycoon yako wako, mkimpata go help Mama Joy. Na Mama Joy najua yeye pia she's a strong woman, najua atang'ang'ana na venye anaweza. Otherwise subscribe, like and share.